Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi ala kulli ni'ma wassalatu wassalam bila inqita'i ala nabiyil huda warahma sayyidina wa habibina wa shafi'ina mustafana maulana Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumati al-wahmi wa tukrimuna bi nuri al-fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yafhama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Amma ba'd, kama alivyosema mwenyekiti na anayetuita hapa, mada yangu ni nafasi ya serikali katika kuweka mazingira ya kiuchumi kwa raia. Namuomba Mwenyezi Mungu aniwafikishe kutamka yale ambayo kwanza yatamridhi, lakini pili yatatupa kheri na manufaa sisi waja wake. Uchumi ni kitu muhimu sana. Wametofautiana wanachuoni mbalimbali katika kueleza, kila mmoja ameeleza namna yake katika kulenga nini uchumi, lakini kwa ujumla wa maneno yao yote pamoja na tofauti zao na vigezo mbalimbali walivyotumia, walifikia kukutana kwamba uchumi ni shughuli za kibinadamu za kila siku zinazolenga kutosheleza mahitaji yao ya kila leo, ikiwa ni kuzalisha, kusambaza, lakini na kutumia bidhaa muhimu. Ukichukua jumla ya maneno yote hayo, utakuta kuja kuona kwamba uchumi ni maisha ya mwanadamu ya kila siku. Ni jambo muhimu linalotakiwa kutizamwa kwa macho haya. Babangu amesema kuna macho malinda kichwa na macho ya moyoni. Kwa maana hiyo, kama nilivyoambiwa, serikali ina nafasi gani katika kuangalia maisha ya mwanadamu ya kiuchumi kwa namna tulivyosema? Kuna vitu vingi, lakini tuvifupishe katika kuangalia vitu vinne hivi vifuatavyo. Serikali itolee macho sana humo. Kwanza, kuhakikisha inapatikana amani na usalama wa kutosha, jambo la kwanza. Na hata ukitizama Qur'ani katika hayo imeeleza sana sana sana. Tutosheke na mfuatano wa sura zile mbili, Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, na ile Liilafi Quraish kama tunavyojua kila siku. Mwenyezi Mungu mwisho alikuja kumalizia faliabudu rabba hadha albait alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Hii ni amani. Hata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika swala zima la amani na usalama amesema wazi, man asbaha minkum aminan fi sarbihi muafan fi jismihi walahu qutu yaumihi kaannama hizat lahu dunya wa ma fiha. Mtu ambaye anaamka asubuhi ana amani ya kutosha, lakini ana afya katika mwili wake, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu amemjalia mkate wake wa siku ile, basi huyu kana kwamba mtu ambaye amekokotolewa hii dunia yote akapewa yeye. Kwa hiyo hapa utakuta serikali ina jukumu la kuhakikisha raia wana amani ya kutosha. Mwenyezi Mungu atujalie katika hilo. Lakini kingine kimeingia hapo hapo katika hadithi hiyo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili watu wawe na uchumi mzuri, serikali ihakikishe wana afya bora. Hapa tutalenga afya pamoja na kuhakikisha serikali inawapatia raia zake matibabu nafuu, matibabu nafuu. Na hayo yamekuja katika hadithi hiyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam niliyoitanguliza, nisirudie. Lakini pia kuna kitu cha msingi, serikali ina haki na jukumu la kuhakikisha elimu kwa raia zake.
Zitakazowapelekea kuwa na uchumi kwa namna ile tulioitaja. Qur'ani imeelezea hayo, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ameeleza sana. Qur'ani, tuchukue utaratibu mzima wa kuumbwa mwanadamu na sasa anataka kuletwa duniani. Kitu cha kwanza alichopewa ni elimu. Wa'allama Adama al-asmaa kullaha thumma aradhahum ala al-malaika, kisha akaambiwa nenda katumie. Serikali ina jukumu la kuhakikisha elimu itakayopelekea uzalishaji, usambazaji na namna ya kutumia huo uchumi. Lakini kuna jambo zima la kuhimiza ibada. Maal asafi shadid, kwa masikitiko makubwa, serikali nyingi hazishughulishi na kujua raia wanaabudu au hawaabudu. Hili ni tatizo kubwa. Ibada, lazima watu waabudu, lazima watu wamche Allah subhanahu wa ta'ala. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, Mwenyezi Mungu amesema waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu mfanyie wepesi katika mambo yake. Serikali iweke hasa mipango maalum ya kuhakikisha misikiti hii inajaa. Ukifika wakati wa swala, kama katika manchi mengine tunayotembea huko barabarani, kuna mtu wa saa au kuna vitengo vinaangalia nani anaswali nani aswali. Na hii kwa sababu nchi zetu hizi zinasema wazi hazina dini, basi na upande wa pili huko waangalie. Siku ya Jumapili watu waende makanisani, siku za Ijumaa watu waje misikitini. Waliwahi kuulizana watu, hivi Uislamu au binadamu watarudi katika nafasi ile waliokuwa nayo zamani? Wakaambia naam, wanaweza kurudi, lakini wakati gani? Ni pale watakapoona kwamba misikiti yao inajaa katika swala za alfajiri kama inavyojaa katika siku za Ijumaa. Likifikia hilo, basi utafika wakati kama ule wa Umar bin Abdul Aziz, hakuna mtu ambaye kwamba ana haki ya kupewa zaka, bali wote wana haki ya kutoa zaka. Mwenyezi Mungu atujalie hapo. Lakini pia serikali ina jukumu la kukemea wazi maasi. Maasi ni sababu kubwa ya kupelekea watu uchumi wao kuharibika. Na yuko mingi sana na hayo yanaelezwa sana. Nitaje hadithi moja tu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na aya moja, nimalizie dakika 10 zangu. Mtume Muhammad kwa mfano sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, azina yurithul faqra wa yanqusul umra, zina inaleta ufakiri, zina inaua. Niliwahi kusema pahala, lao ningekuwa mimi mwanasiasa ningewaomba chama ambacho kwamba nagombania ni nafasi fulani, hadithi hii hasa itiwe katika ilani ya uchaguzi. Niwaambie zina inaleta ufakiri. Maana kila anayechaguliwa anakwambia nichagueni nilete miundombinu, nichagueni nijaze mifuko yenu. Kumbe kuna kitu kikubwa hicho. Angesema nichagueni nitahakikisha kila mtu ana mke. Mwenyezi Mungu anasema wazi, fa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli wallahu wasiun alim. Sio maneno ya kidarueshi, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba mkitaka mambo mazuri hakikisheni mnaozeshana. Mungu ametumia fi'lu amri, fa ankihu el ayama, ozesheni. Na ndio maana zamani wakina Maalim Hamisi hao ilikuwa achagui, anachaguliwa. Ukishafika umri tu huyu atatuletea matatizo. E bwana, huyu chukua Fatiha mkeo, nenda, ili msituletee balaa mitaani. Na anamaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema shirarukum uzabukum, wenye matatizo mitaani, dunia inakuwa ngumu, ni wale wasiokuwa na wake miongoni mwenu. Maana yake hata ukitaka kusafiri na mtu muulize, una mke wewe, tusije tukapinduka huko. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alafu.